Kijana, sina pesa lakini naomba munisupport. Unaweza tuma tu hata kama ni mbao kwa hii 0 ama 1,000 ama 200,000, wale wako ng'ambo, wale wako Kenya, kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Sasa wacha mimi niwaambie hivi, sisi kama watu wa one term, sisi tumeona hakuna kazi Rais William Ruto amefanya, ni vipindi zenye anafanyanga, na ndio maana tumesema sisi kama vijana tunaanza safari ya kuweza kuhakikisha kwa ya kwamba tunapeleka William Ruto na chama cha ODM nyumbani. Sasa mimi kama Dennis Wanjala tutahakikisha kuwa ya kwamba vijana wote wenye wako hapa wako kwa mrengo ya one term, sababu nyinyi kama vijana mmekosa kazi, hamuendi kazi, mnakaa kwa mawe. Na rais akikampeni alisema kuwa ya kwamba in 100 days atakuwa ameajiri 1 million young people. Saa hii hakuna kijana mwenye ameajiriwa. Alisema in 100 days atakuwa ameajiri 5,000 teachers. Hakuna walimu wenye aliandika. Ndio maana mimi nawaambia wananchi, tafadhalini, sisi tunataka kuhakikisha kuwa hii Kenya hakuna mauaji tena. Wakati vijana walienda kwa barabara walipigwa marisasi, nyinyi mnataka kuuawa tena 2027. Ule jamaa akipita tena muende kwa barabara atawaua nyinyi wote, sababu anajua ni tamu yake ya mwisho. Sasa mimi nataka kuwarai vijana wenzangu na wamama, sisi tukiongozwa na Rigathigachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, George Natembeya, sisi tutafukuza ODM na tufukuze UDA. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Kelvin Kisia kutoka Vihiga County. Na mimi nasema ya kwamba mimi kila wakati ni one term. Chama ni one term. So mimi nikasema ya kwamba sisi tumekuja pamoja kama vijana ambao tumejiunga na mrengo ya one term. Na tunajua ya kwamba William Samoei Ruto hajakuwa na ile jukumu ya kutekeleza majukumu yake katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi tumesema ya kwamba tunataka tutembee kila county na kila constituency tukieleza mambo ya one term na jinsi vijana wetu watakuwa na nafasi bora katika hii mrengo yetu ya one term. Mimi nasema ya kwamba Mheshimiwa Rigathigachagua, endelea kushika vijana, na tunajua ya kwamba hata hapa bunge la mwananchi ya Jacaranda tuko sure ya kwamba hawa watu wote wanasema ni one term. Wanasema ni one?
One term.
Wanasema ni one?
One term.
So sisi tunajua ya kwamba ni watu tu kidogo ambao wanajua ya kwamba wamekula kitu kidogo ya William Samoei Ruto, lakini baada ya kukula bado wanarudi kuwa one term. Asante.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni one term siku zote. Kwanza kabla sijaongea, nataka nipatie wanabunge salamu za Rigathigachagua.
Tunapokea salamu ya Riggy G.
Juzi tumekuwa pale na Riggy G pale.
Yeah, Riggy G.
Juzi tulikuwa pale na Rigathigachagua. Oda bwana, oda. Juzi tumekuwa pale na Rigathigachagua, tukaongea na yeye akasema anatengeneza siku atakuja kutembelea hapa wanabunge. Hata yeye atakaa hapo kwa mawe venye mmekaa hapo hivyo. Sasa mimi nataka niwaombe Rigathigachagua, tunatengeneza naye mikakati, anakuja hapa kwa bunge kuona watu wake. Najua kuna watu wa one term wako hapa lakini wamenyamaza. Siku hiyo kiongozi wao wa one term atakuja. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka niwaambie Wakenya, saa hii watu wamechoka na hii mambo ya two term. Hakuna penye wewe unaweza ambia mtu usupport William Samoei Ruto na kutoka William Samoei aingie sasa ni miaka 3. Hakuna kitu ya William Samoei amedeliver. Kitu ya William Samoei amedeliver ni hizi pikipiki tumeletewa hapa, ati hizi pikipiki ni kukimbiza viongozi wengine. Hiyo kitu tuwezi kubali. Mimi nataka niwaambie 2027 sisi tumeamua hii movement venye imeanza hivi, tunataka kutembea Kenya mzima. Tunataka tuende Western, tuende Nakuru, tuende Mombasa, kila mahali tutatembea kila kona. Tukitangazia watu one term ni real.
Na kama huwezi zoea one term, sauri yako.
Mimi picha ya Okanga mbona haikupigwa kwa mpango.
Mimi huwezi kuja uniambie ni support William Samoei na sina kazi. Siwezi. Kwa sababu huyu jamaa wakati alikuwa na kampeni alikuwa ananiambia vijana watapata kazi.
Mano goga bonge
Lakini sasa hivi William Samoei hakuna kijana yote ako na kazi.
Mano
Pikipiki umepatiwa watu 10 ndio wako kwa hiyo pikipiki. Hii hatuwezi. Hata hapa Jacaranda kuna watu walienda kuchukua pikipiki wakupatiwa. Wewe unapiga one term na hiyo hata waya baiskeli huna. Mimi nataka nikuambie sisi kama vijana, wewe kama uko two term kaa two term. Support Ruto wako. Hatujakataa wewe support yeye.
Oh,
2027 tukutane kwa debe na mambo ya gun muachane nayo.
si nimepigia Eva hajakuja.
Mimi nataka niambie vijana, ni kitu moja nataka niwaambie. Usikuwa unatumiwa vibaya atuende ukimbize kijana mwenzako.
Nimeongea na yeye 30 minutes ago, nimemwambia niko
Na wakati utapata shida kijana mwenzako ndiye atakusaidia.
gani
Wewe unakimbiza mwenzako na huyo kijana maybe mnatoka naye area moja.
nachukua, acha nimalize hii.
Wewe ukipatiwa pesa wewe ndio uvute naye bangi urudi ukae. Uambie Ruto aende yeye pia kimbizana na watu. Tuache kutumiwa vibaya vijana. Sisi hii ni Kenya yetu. Hata huyo Ruto akiingia na kuambia wewe mwenye sasa unatumika kuenda kutupa mawe, 2027 utalilia kwa choo. William Samoei sasa anakudanganya kwa sababu anataka apate sympathy ya kuingia naye kwa kiti 2027.
Wana
Kwa sababu wakati wa 2020, 2022 alikuja na mambo ya kanisa, sasa amekuja na project ya pikipiki. Mimi nataka niwaambie pikipiki msikatae kuchukua, chukueni.
apenjo
Lakini 2027 najua wao wenye wamechukua pikipiki watakuja one term. Kwa sababu saa hii one term ni real. Na sisi nataka tuwaambie viongozi wa opposition, bwana, msiwachie Rigathigachagua kazi peke yake.
ni nyisa dakika adi koro abiro ing'eni koka nasebedo ka akoni ni an busy koro ne ok yani ipani ywa ywa ako
Nataka niambie watu kama wakina George Natembeya, tokeni nje. Watu kama Kalonzo, Kalonzo wewe ni mtu umekaa uongozi miaka miaka nenda miaka rudi. Sasa si wakati wako wa kujifungia kwa nyumba, toka nje kama mwanaume. Matiang'i, usikuwa unataka president unajifungia kwa nyumba. Hii kitu ipatiwangi mtu, unatoka nje utafute. Kwa sababu wakati Rigathigachagua alikuwa ameenda Amerika, wao viongozi wote walikuwa wamelala. Saa hii ndio wameanza kufuata Rigathigachagua. Mimi nataka niambie viongozi kama hata mimi najua William Samoei kumtoa si rahisi. Lakini tukijipanga mzuri, William Samoei tunapeleka nyumbani. Na hii kazi tuwezi kuachia Rigathigachagua peke yake. Lazima tusaidie Rigathigachagua kupeleka William Samoei nyumbani. Rigathigachagua alishaomba Wakenya msamaha, alifanya makosa. Hata mimi nilimsamehe juzi. Nilikuwa nimemshikia chuki lakini nilimsamehe. Alikubali alifanya mistake. Lakini sisi tunataka tuseme hivi. Viongozi wote watoke nje, tushikane, tupeleke hizi mikora zote nyumbani.
Ng'acha ing'e osemer. En osemer.
Asanteni.
Wewe mtu wa suti, tulia.
Sawa, asante sana, asante sana.
Wewe achana nao bwana. One time siku zote. Sema Rigathigachagua power. Rigathi power.
Power.
Rigathi power.
Power.
Asanteni sana.
Asante sana Jakabianza, asante sana, asante sana. As usual, mimi ni Kedi Songa Songa, na vile tuko hapa, unaona kuna timu kubwa, na hapa kati kati yetu hao bado ni youth. Hakuna mtu ako na 40 years hapa, hakuna mtu ako na 38 years hapa, hakuna mtu ako na 36 years hapa. Hao watu ndiye bado wanasikia uzito ya William Ruto. Sababu gani mimi nasema hivyo? Sababu gani nasema hivyo?
Onge kanyo.
Ukipata hapa, hao ndio wanajua kulipa school fee ni nini, hao ndio watu wanajua budget ni nini, hao watu wanajua vile Ruto ana rule hapa Kenya vibaya. Nataka kumwambia watu hivi, if you go to South Africa by now, utapata history ya kina Sarafina. Sasa Sarafina walikuwa naimba "Freedom is coming tomorrow", lakini freedom hapa Kenya will come 2027. Na hiyo freedom ikikuja, Ruto must go home.
Amen.
Na Ruto is a one-term president. Ruto cannot stop this movement.
Kabisa.
Exactly.
Even huyo somebody from somewhere will not stop this movement.
Yes.
Yeah.
Nikianza na pande hii, kwa hii mkutano na kama kwa hii movement tuko na Nuru Okanga. Nuru Okanga ndiye Sarafina ya Kenya. Tuko na Oliver Tambo in bracket Kamau wa Kisumu.
Oliver Tambo.
Oliver Tambo, na tuko na Steve Biko who is getting Songa Songa. Hata Biblia inasema aje? Kujeni wale wote Wamelemewa na mzigo, watapewa nini?
Wapumzishwe.
Watarelax kwa mkono ya Mungu. Nataka kumwambia wale watu kwa two term, wale wako kwa two term wawezi, wale wako kwa two term wamelemewa na uchumi, wale wako kwa two term hata waisomesha watoto wao. Kujeni kwa one term so that we can be able to took Ruto home coming 2027. Wa vijana oe, wa vijana ria, one term oe.
Oe! Ria! Oe!
Ruto must do what?
Must go.
Ruto must do what?
Must go.
Nataka kumwambia watu hapa saa hii sasa, kidogo kidogo tunapanga nyumba yetu, we panga nyumba yako. Ndugu yangu, the reason why Ruto anaenda nyumbani saa hii, wewe ukioa na bibi anakunyima right yako, bibi anakula change, huyo bibi utampeleka ama utapeleka kwao?
Nitapeleka kwao.
Ataenda ama ataenda?
Ataenda.
Ruto anakula change ama kuli?
Anakula.
Anakula.
Anakula pesa ya sama kuli?
Anakula.
Anakula.
Yeye ndiye corrupt ama si corrupt?
Ni corrupt.
Kwa
Kama in the world more than 10,000 countries, Ruto ndiye namba 2, the most corrupt, top 2.
Na walifanya mistake.
Alafu walifanya mistake kumwambia hii namba moja, namba 2.
Yeye ndio namba moja.
Ruto sahi ameimprove. Coming next year yeye ndiye atakuwa namba 1.
atakuwa number 1.
Alafu mtu anasema hapa ati Ruto, ndugu yangu, in terms of numbers, watu wa tutam wana numbers. Sababu gani? Wamunyoro amekuja na 50 na 5 million. Kalonzo amekuja na 2 million. Natembeya amekuja na 3 million. Sasa wanatoa kura wapi? Wako na mdomo mingi na watapiga kura.
Hakuna. Hawana kura.
Hawatapiga ama watapiga?
Hawatapiga.
Hawatapiga ama watapiga?
Hawatapiga.
It means wataenda wapi?
Home.
Wataenda wapi?
Home.
Na one term siku zote.
One time siku zote.
Siku zote. It's a movement.
Asanteni.
One time siku. DCP. DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Haya,
Nairobi kwa Sarafi.
asante sana, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Hapa tiko bunge la wananchi Jacaranda, hapa mahali niko. Nauza sera ya one term, sera ya baba yangu mwenye hana dhambi, baba yangu hajai ua, hajai tusi mtu kwa gari, baba yangu ambaye ameblesiwa na Mungu na mwenye bibi yake ni pastor.
Rigathi Gachagua. DC. Kabisa.
Sisi tukiongea tunasukuma nafasi ya kanisa.
Kabisa.
Hata kwa Biblia kuna ule mtu kwa Biblia hakuwahi chokoza mtu na anawachia watu dhambi yao. William Ruto uliimpeach Rigathi Gachagua, alikusamea.
Lakini kabisa.
Nawaambia kitu yenye iko na uzuri lazima kuwe na ubaya.
Kabisa.
Na watu wa Jacaranda nataka niwaambie venye watu wanajifanya huko. Nataka kudoboa siri yenu yote hapa. So, kitu ya kwanza mkiona hao wenye wako hapa mbele, Rigathi Gachagua ashawapea blessing.
Kabisa.
Mzoee ma MCAs na ma MPs hapa ndani.
Hapo hapo.
Wazoe sauti. Wazoe sauti.
Hapo.
Wazoe sauti.
Wasaisa
Wazoe sauti.
Hawa ambayo unawaona hapa, hawa ni waheshimiwa mbele yenu. Lakini kuna kitu moja walifanya mbaya na lazima nitoboe hapa.
Na tutatoa ibunge kwa simu. Toa ibunge kwa simu.
Waje kusema nisitoboe.
Eh.
Lazima nitoboe.
Toboa.
So kitu tulifanya mbaya, pesa ni mzuri saa zingine. Tuzoee pesa.
Eh.
Chai ililetwa mbele yetu, kumbe haikuwa na sukari bado. Lakini kitu kilifanyika, pesa ni mzuri. Acha niwaambie bwana, ukwe ngoja ukwe hivyo, naambia Rigathi Gachagua vile alitulisha. So kinatoboa ni Rigathi Gachagua, venye ulilisha watoto wako, venye ulituweka Rigathi Gachagua wewe mwenyewe.
Ni kiongozi.
Hapo ndio nilirealize nikasema Rigathi Gachagua si mtu kabila.
Ah, si ukabila. Rigathi Gachagua anapenda watu wote.
Venye tulitreatiwa tukiwa State House na venye tulitreatiwa tukiwa kwa Rigathi Gachagua, kuna vitu mbili tofauti.
Kabisa.
Kuna vitu mbili tofauti. Nakwambia Rigathi Gachagua mali huko, Mungu akuzidi akupee miaka 2090 na 45.
Eh.
Ashinde Raila.
Asante nani?
Ashinde Raila na miaka.
So, hiyo ni gani hiyo sasa? Mr. Speaker, Kenya nataka niwaeleze hapa kwa bunge tuko na watu wa one term na watu wa two term.
Na hapa penye mko watu wa two term, tafadhali watu wa two term muone mbele. Watu wa two term muone mbele. Hapa kwa one term sasa hivi tumekuja na proposal na tunapea watu kazi hapa kwa hii one term yetu. So kama uko hapo Mos, relax. Kama uko hapa unahitaji kazi, tumekuja na form hapa, Kidero wako nayo. Tunataka watu 2,000 ya kupea kazi. Watu 2,000 kazi iko.
Watu 2,000.
Kazi iko ya one term.
Saa hii watu 2,000 wanapewa kazi kutoka kwa one term.
Kutoka kwa one term.
Kama utaki,
Na naanza wewe, usiseme tusitangaze hii kitu hapa. Hii kitu tunatangaza hapa na speaker. Speaker kujie form na watu wakuje na ID, andika watu 2,000.
Niko na kazi.
Andika watu 2,000 hizi Jacaranda kutoka kwa one term, tunatapea watu kazi.
Hata ukuwe na one term.
Na kama utaki kazi tafuta Ruto.
So kitu ya pili, tafadhali Mheshimiwa Rigathi Gachagua, endelea na hiyo roho yenye uko nayo. Kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua analisha watu 3000 kwake daily.
Daily.
Daily
Daily.
Daily.
tunakunywa chai na tuweki sukari, tunaweka honey, tunaweka honey,
Sikia Mluya, sikia Mluya. Wewe, hata hilo.
Na Ruto hawezi.
unajua honey,
Wewe.
Ha?
Na Ruto
tunawekanga honey,
So,
hawezi.
Wewe nani Kamau?
Mr.
sukari inawekwa honey.
Speaker, najua tunamaliza. Tafadhali wanabunge tunawaomba msimame na sisi.
Mimi na correct huyu alikuwa amekosea.
Msimame na sisi. Hapa wenye tuko hapa. Sasa hivi sisi ni aspirants. Ukiniona mahali niite Mheshimiwa Kamau wa Kisumu, Mheshimiwa Songa Songa. Anza hiyo sauti mapema. Mheshimiwa Nuru Okanga, karibu.
Karibu Nuru Okanga.
Chapa one time iendelee.
Tulikuwa tunaweka sukari honey. Ushai kunywa chai?